Waziri wa Afya anayeondoka Sicily Kariuki ameondoa hofu miongoni mwa Wakenya akisema kwamba hakuna haja ya watu kuwa na wasiwasi kuhusiana na virusi Corona ambavyo vimesemekana kuwaua watu 160 kufikia sasa nchini Uchina. Kwenye kikao na wanahabari muda mfupi uliopita, Waziri Kariuki alisema kwamba mikakati na hata ukaguzi wa hali ya juu umewekwa kwenye viwanja vya ndege kuzuia visa vyovyote vya ugonjwa huo kuingia humu nchini. Hebu tusikize alivyokuwa akizungumza.
Following admission at the Kenyatta National Hospital, appropriate specimens have been collected for investigation at the National Influenza Center. Information available indicates that he left Wuhan City on the 20th of January 2020. He left for Nairobi through Guangzhou in China and via Bangkok, Thailand on 27 January 2020 and arrived this morning, as I've just indicated. The suspected case remains in the isolation facility at the hospital while investigations and laboratory tests are undertaken. So far, this remains only a suspected case.